Yes, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, leo wanakuambia leo ndo leo. Chama cha Mapinduzi CCM leo hii kinakaa katika kikao chake kikuu kabisa, kikao kizito, mpenzi mtazamaji, kuweza kutafuta mrithi wa Paulo Makonda. Wenyewe kupitia ukurasa wao wa Instagram, mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapo mbele kabisa wamemposti mwenyekiti wao ambaye ni rais wetu wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na akawa ameandika kwamba kikao maalum cha halmashauri kuu ya CCM Taifa. Hii ilikuwa ni siku ya jana, na akawa amesema kwamba Rais Dr. Samia kuongoza kikao maalum cha halmashauri kuu ya CCM Taifa. Wanasema mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuongoza kikao maalum cha halmashauri kuu ya CCM Taifa siku ya kesho tarehe 3 Aprili 2024 majira ya saa 10 jioni katika jiji la Dar es Salaam. Hii ni taarifa CCM walitoa siku ya jana kupitia vyombo vya habari pamoja na ukurasa zao nyingi tu za Twitter, Instagram pamoja na ujumbe mbalimbali katika magroup ya WhatsApp. Mpenzi mtazamaji, sasa watu kama kawaida bado wanadiskasi, bado wanaongea swala la uteuzi wa mama. Kuna mhariri mmoja wa gazeti la Mwananchi, yeye kupitia gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele kabisa kama unavyoona hapo, yeye aliandika akasema shughuli inakwisha mapema tu. Aha, katika gazeti la Mwananchi hili akasema kikao cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi NEC CCM kinafanyika leo kwenye Ikulu ya Magogoni jijini Dar es Salaam, huku macho pamoja na masikio yakiwa kwenye nafasi ya uongozi zilizo wazi ndani ya chama nakwambia na jumuiya nakwambia ziko mbili. Kuna nafasi nne zilizo wazi ikiwamo ya katibu NEC, itikadi, uenezi na mafunzo iliyoachwa wazi na mkuu wa mkoa mpya wa Arusha Paulo Makonda. Basi mhariri huyo katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Mwananchi akatoa maelezo yake. Mpenzi mtazamaji, sio mbaya nikusomee hapa, na akawa amesema kwamba uteuzi wa Paul Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha unasogeza tafakuri ngumu kuhusu kesho ya Chama cha Mapinduzi CCM. Makonda alikuwa katibu wa halmashauri kuu taifa NEC CCM itikadi, uenezi pamoja na mafunzo. Jenga tafakuri. Rais Samia Suluhu Hassan anapenda kila mara kumwita mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Zuhura Yunus kumpa maagizo ya kutoa taarifa ya mabadiliko ya kila mara. Je, anajisikia raha kubadili watu au kujenga au kuteua wapya? Yaani Rais Samia anateua mtu anakuambia kwa matakwa yake, kisha yeye mwenyewe pasipo makosa yoyote anaamua kumuondoa aliyemteua au kumhamisha kwingine. Ikiwa jibu lako ni hapana, basi utakuwa kwenye maelezo ya kukubali kwamba kuna tatizo. Huyu ni mhariri anatoa maoni yake, anasema kwamba utaunga mkono kuwa Rais Samia uteua watu kwa moyo mkunjufu kabisa, halafu anakosa matokeo anayoyataka, ndipo uamua kufanya mabadiliko ya mara kwa mara. Ukikubali hivyo basi ikupe mtazamo kwamba nyumba ya CCM inavuja. Rais Samia alipokamata usukani wa wenyekiti wa CCM, anakwambia alijipambanua wazi wazi kuwaamini vijana. Katibu Mkuu Daniel Chongolo, katibu wa itikadi uenezi Shaka Hamdu Shaka, vijana kabisa kipindi cha juu cha imani. Jinsi mabadiliko ya mara kwa mara yanayofanyika CCM tena yakihusu vijana, anakuambia yanadhihirisha kuwa chama hicho kina changamoto kubwa ya viongozi wa kesho. Mtazamo huo sio tu unaonesha CCM inavuja kwenye eneo la viongozi vijana, bali pia unadhihirisha kuwa nchi ipo njia panda. Haya ni maneno ya mhariri huyu.
Ambaye anafahamika kwa jina la Lukamani Matolo katika gazeti la Mwananchi akifafanua jinsi hali ya CCM inavyokwenda. Yeye anadai kwamba CCM basi kunavuka bati la CCM linavuka maji. Sasa nadhani CCM wameiona hiyo, wameona kwa sababu na wenyewe wana watu wa habari wanachukua maoni, wanachukua maoni, msifikiri maoni ya Watanzania hawayaoni, wanachukua na wanayafanyia kazi. Sasa wameyachukua CCM na wenyewe muda huu hapa ninavyokuambia mimi, na wenyewe kupitia kurasa zao, kurasa yao ya Instagram, Facebook, Twitter, wameweza na wenyewe kujinasua na kutoa ufafanuzi zaidi. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapo wameposti picha hiyo, wameandika wajumbe karibuni kikao maalum cha halmashauri kuu ya CCM taifa, na wamesema kwamba CCM anakuambia kuendelea kuonyesha ukubwa wake, wajumbe kukutana tena jijini Dar es Salaam. Wanasema kama ulidhani Chama cha Mapinduzi CCM kimelala, basi futa kabisa hilo, kwa kuwa vikao ndio msingi wa chama chochote cha siasa. Anakuambia viwe vya kikanuni ama maalum, na wakati sasa umefika wa kuendelea kuadhirisha Watanzania ukubwa wa chama cha CCM. Anakuambia kwamba hatujawahi kubahatisha, kukosea wala kwenda kinyume na matakwa ya katiba yetu kwa maslahi mapana ya Watanzania na taifa kwa ujumla. Wanasema huu ndio wakati mwingine tena wa wajumbe kuonesha kuwa CCM inalea, ina watu, ina kila aina ya kile wanachokihitaji Watanzania kama ambavyo wamekuwa wakifanya siku zote. Wajumbe karibuni katika jiji la Dar es Salaam kwa kikao maalum cha halmashauri kuu ya CCM ya taifa kitakachoongozwa na mwenyekiti na Rais Samia Suluhu Hassan leo hii Aprili 3 majira ya saa 10 jioni katika Ikulu ya Magogoni pale. Mpenzi mtazamaji, huu ni ukurasa maalum wa Instagram wa Chama cha Mapinduzi CCM. Wamewatoa hofu wa Tanzania ambao akiwemo mmoja mwalili huyo ambaye nimetoka kukusomea maoni yake ambayo yeye anahisi kama CCM kuti linavuja. Sasa wenyewe wamekuambia hapana, CCM wako makini, hawajawahi kufeli wala hawajawahi kubahatisha. Vikao ndo chama. Sasa chama kinakaa leo na wanadhihirisha kabisa kwamba wana watu na wana vinu kabisa ambavyo sasa tutege masikio tu, macho na masikio leo jioni kikao kinaanza saa 10, nadhani kufikia mida ya saa 1 hivi itakuwa imeshafahamika nani anachukua nafasi katika hivyo viti ambavyo viko wazi, hasa kiti kikubwa kabisa cha uenezi ambacho amekiacha huyu hapa Paul Makonda ambaye ameenda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha pale. Mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, komenti zipo nyingi katika kurasa huu wa Instagram wa CCM Tanzania. Labda nikusomee komenti mbili tu kutokana na muda, mpenzi mtazamaji. Kuna huyu anaitwa Chaula amesema Mungu akawape hekima viongozi wetu, hasa mtakapofikia ajenda za uteuzi wa viongozi wa kushika nafasi mbalimbali zilizoachwa wazi ndani ya CCM. Best of luck. Huyu anaitwa Shaula Dishani amewapa pongezi CCM na anawapa kila la heri katika kikao chao. Huyu anaitwa Politman Junior, yeye anasema CCM serikali ya Tanzania moto. Ibrahimu Mtokoma anasema kwanza wajumbe, anakuambia waheshimiwe, maamuzi ya wajumbe hayapingwi, CCM daima mbele. Honest anasema kwamba niwatakie kila la heri, Mwenyezi Mungu awe pamoja na nyinyi na kuweza kupata kiongozi bora kuendesha gurudumu hili. Kila la heri. Huyu anaitwa Twaha Mpembene. Huyu ni mbunge huyu. Amesema kila la heri mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo comment kumradhi ni nyingi sana kuhusiana na issue hii hapa. Cha kufanya mpenzi mtazamaji, sisi tutege sikio tuweze kuangalia nini ambacho kitatokea jioni ya leo majira ya saa 2 hivi nadhani kitakuwa kimeshaeleweka mpenzi mtazamaji. Hii hapa ni Mkatavi TV.
Mwanza, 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 nimewaita mara tatu. Je, unatafuta gari bora? Sham Motors wapo hapa kwa ajili ya kukuhudumia. Tunayo habari njema kwako.
Tuna punguzo la bei kwa asilimia 10 kuelekea sikukuu ya Idi na Pasaka. Ofa zetu ni nyingi sana na tungependa kushiriki furaha hii nawe. Tutembelee kwenye Instagram na Facebook yetu @sham_motors_Mwanza kwa ajili ya maelezo zaidi na kuona gari zetu zilizopo, au fika ofisini kwetu Kona ya Bwiru. Pia tunatoa ushauri wa kitaalamu kwa wateja wetu kuhusu gari wanazohitaji. Usisite, piga simu kwa namba 0686895558 na utupate moja kwa moja. Sham Motors, wauzaji bora wa magari Mwanza. Dream it, drive it.